Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna hao watu wa one term umeenda kwa life yao, kuna life moja naita Moa, umeenda pale wakiuliza Oburu Odinga ako wapi na wanakejeli akina Benso wanakejeli Oburu Odinga, wanasema Oburu Odinga anakufa, Oburu Odinga amekufa. Inshallah sisi Waislamu hatuchezii maisha ya mtu wala hatukejeli. So wanakejeli Oburu Odinga ni mzee atakufa mbele, whatever, wanacheka. Mi nawaambia Sifuna anaweza pata accident ina lillahi akufe mbele Oburu Odinga, itakuwaje? Anaweza kufa mbele ya Oburu Odinga. Benso anaweza kufa mbele ya Oburu Odinga. Benso ambayo iko kwa TikTok anakejeli mambo ya Oburu Odinga ako wapi, anakejeli mambo ya kifo, anasema Oburu Odinga ni mzee anafaa kufa. Sijui kama Benso ako na babu yake wala nyanya yake ambao pia wanafaa wakufe kwa sababu ni mzee. Kenya First ambao vitu zake ni ya kugoogle. Yeye pia sijui kama ako na nyanya yake au baba yake ambayo ya Oburu Odinga ndio mzee sana, anatamani akufe kwa sababu ya siasa ya shilingi 5, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya mwenye siasa anatafutia Oburu Odinga kifo. Benso na wale ambao watu wa one term ambao walikuwa kwa life ya Moa na Moa mwenyewe akucheka. Mi nawaambia siasa, unapiga vizuri sana siasa, unaona nyinyi uko perfect sana, hatukatai kitu. Nawaambia nyinyi unaweza kufa mbele ya Oburu Odinga. Nyinyi unajiita Gen Z, unajua siasa, unaweza kufa mbele ya Oburu Odinga. Namwambia Benso kwa sababu yeye ndio mtu akukejeli, mtu akuongea mambo zake na Wuod Nyako na Kenya First. Kama watasikia hii video wasikie. Kenya First, Wuod Nyako, Benso na wale wengine pia walikuwa kwa hiyo life wanakejeli Oburu Odinga ako wapi, Oburu Odinga amepana wapi? Kwa sababu lengo yao wanasema Oburu Odinga amekufa, wataki matanga ingine. Hiyo ndio akili yao. Tukiwaambia Oburu Odinga alikuwa Kisumu anacheza golf na nini iko, hawataki. So walikuwa na kejeli, wanakejeli umri yake. Hiyo ndio kitu yao muhimu. Wanaona yeye ni mzee anaweza kufa saa yote. Kenya First, Benso, Wuod Nyako, Moa, unaweza kufa mbele ya Oburu Odinga. Kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio iko na nguvu yote ya afya ya kila kitu. Unaweza lala sahii usiku ukoshe kuamuka asubuhi, na Oburu Odinga alale sahii na amuke asubuhi, na hiyo uzee wake na huyo kijana yenu, kwa sababu kifo ya mtu au afya ya mtu au uzee ya mtu si kukejeli ya akufe. Unakejeli Oburu Odinga ni mzee, hauna nyanya yako mzee, hauna baba yako mzee, kwa sababu ya Sifuna, kwa sababu ya one term na two term yeah. Eh? Kwa sababu ya hiyo unatakia mtu akufe, unakejeli mtu kwa sababu mtu hajaonekana kwa public, na yeye alikuja mwenyewe kwa public asema bile yuko na bile yuko na video ziko. Nyinyi kwa sababu muoni kwa public bila unataka, kwa sababu nyinyi uko na nyege ya siasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio iko na nguvu ya binadamu yoyote na afya ya mtu yoyote, na yeye ndio anapeana uhai na yeye ndio anapeana kifo. Nyinyi hauna hata reason yote. Oburu Odinga ako 85 years. We hata nasijua hata familia yenu, kuna familia yenu yoyote imefika 85 years? Kuna family member yenyu imefika 85 years? Kenya First, kuna familia yako member yote imefika 18 85 years? Moa, kuna family member yako imefika 85 years? Benso, kuna familia yako yoyote imefika 18 years, 85 years? Wuod Nyako, kuna familia yako yoyote imefika 85 years? Unaweza kufa mbele ya Oburu Odinga. Hata wewe mwenyewe huwezi ishi hiyo mwaka. Saa ingine hata baba yako hajaishi hiyo mwaka. Saa ingine hata mama yako hajaishi hiyo mwaka. Saa ingine hata baba yako, babu yako, nyanya yako hajaishi hiyo mwaka. Na unakuja kwa TikTok na kejeli kwa sababu ya siasa ya peni tatu, kwa sababu ya siasa ya feelings, kwa sababu ya siasa uliingia juzi. Si kuna biashara zingine nyinyi mlikuwa nafanyanga before siasa. Nawaambia nyinyi uko na nyege ya siasa, na pale nyege ya siasa kupeleki. Hii Sifuna mnamtetea hapa kama Mungu.
Si Raila pia walikuwa natetea kama Mungu si alikufa? Hii Sifuna mtetea kama Mungu si anaweza kufa? Hii Sifuna mnamtetea kama hapa hawezi fanya mistake. Wacha kujeli kifo ya mtu, wacha kujeli uzee ya mtu, wacha kutamani mtu kifo. Hata Oburu Odinga akikufa leo, Kenya itachange? Hata Oburu Odinga akikufa leo, Wajaluo watatoka kwa Ruto? Oburu Odinga si shida yenyu. Hiyo group nyinyi uko nayo una support na one term ndio shida. Gachagua atachange nini Kenya? Kalonzo atachange nini Kenya? Sifuna atachange nini Kenya? Nyinyi wenyewe utachange, nyinyi wenyewe hauna plan.